Yeah, so hali gani mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Mwaki Sports, karibu sana katika chaneli yetu ya Mwaki Sports kupata zile habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikiweka hapa kila siku. Cha muhimu ni wewe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zote muhimu ambazo zimekuwa zikiwekwa hapa kila siku. Na huu ni muda wa kutazama habari za kimichezo. Nini kimejili katika michezo siku ya leo? Baki nasi ili tukujuze yale ambayo bado haujajuzwa. Kubwa zaidi ni kuangazia taarifa ya klabu ya soka ya Yanga kwenda kwa umma ama kwa wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya, uzinduzi wa jezi za msimu mpya wa 2025 2026 kuelekea katika siku ya kilele cha wananchi, lakini pia kuelekea katika ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kwa msimu ujao. Sasa tuliona Simba Sports Club walishatambulisha jezi zao kwa ajili ya pre-season na wengi walizipongeza, lakini pia Young Africans tuliona jezi zao katika kipindi hiki cha pre-season, licha ya kutozitambulisha rasmi, lakini tuliona wakiwa wamezitumia na kwa namna fulani zimekuwa na ubora na zimekuwa na kuvutia sana na zimeonyesha kweli kwa sasa timu zetu za Tanzania zimekuwa zikifanya maboresho katika jezi, lakini pia tumeona ile quality ikiwa inaongezeka ya namna ya utengenezaji, lakini pia hata wabunifu wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kubuni, lakini kutofautisha msimu mmoja na msimu mwingine. So baada ya hapo tukawa tunasubiria kwa hamu ni lini klabu hizi zitatoa rasmi sasa jezi mpya kwa ajili ya msimu wa ligi kuu, lakini pia baadaye tutaona pia mashindano ya kimataifa ambapo watakuja na jezi zao zingine. Sasa Young Africans tayari wameshatengeneza jezi hizo na tayari zipo katika uzinduzi na muda si mrefu watazizindua, na tumeona tayari wameshaanza kufanya promotion kwa ajili ya kuziuza. Kwa upande wa Young Africans wanasema kwamba kama unachukua oda kuanzia jezi 300 basi utauziwa kwa shilingi 32,000 na utakuwa umepata mchanganyo wa rangi nyeusi, kijani pamoja na za njano. Lakini kitu ambacho nitaka nikuambie ni kwamba Young Africans kiukweli wanazidi kufanya vizuri katika ubunifu wa jezi. Ni moja kati ya jezi kali sana, ni moja kati ya jezi ambazo pengine kama ni shabiki wa Young Africans hautosita kuzinunua, kwa sababu mimi binafsi nimepata bahati ya kuziona sample na ni jezi mzuri, ni jezi ambazo kiukweli kwa upande wangu naweza nikasema kwa misimu yote ambayo Young Africans imetambulisha jezi, basi msimu huu amekuja kuua kabisa. Ni jezi ambazo ni za aina yake, ni zaidi ya jezi ambazo tumeziona kwa baadhi ya timu za EPL ambazo tunaona zina ubora lakini pia zina ubunifu wa hali ya juu. Young Africans wamejitahidi. Sambamba na hilo, kuna kitu ambacho nimekigundua katika jezi hizo ni kushare ideas kati ya manguli wawili. Tumeona amehusika Sheria Ngowi kama kawaida, lakini pia amehusika Sunderland, na hizi jezi kiukweli ni moto, ni moto wa aina yake. Kwa wewe ambaye bado hujapata nafasi ya kuziona, subiri. Nafikiri kabla ya siku ya wananchi jezi hizo zitakuwa tayari zimeshaanza kuwekwa madukani na utapata nafasi za kuzinunua ama kuziona kwa wale ambayo pengine si mashabiki wa klabu hiyo, lakini nafikiri ni moja ya jezi ambazo zitauza sana na zitauza si tu kwa Tanzania bali hata kwa nje ya Tanzania, kwa sababu ubunifu wake ni kama tulivyoona jezi zile za Crayfish ambazo zilitikisa dunia nzima. So ni ubunifu wa aina yake ambao wameufanya Young Africans, na ni kitu ambacho kinakwenda kuonesha umakini na ubora zaidi Kwa klabu za soka za Tanzania katika kuhakikisha kwamba wanatuletea vitu ambavyo vina mabadiliko, vitu ambavyo vinaonesha kukua kwa ligi yetu, lakini pia kukua kwa timu hizi za Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na uzinduzi huu wa jezi mpya za klabu ya soka ya Yanga? Tafadhali hakikisha unatoa maoni yako kwa kudrop comments kwenye comment section, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe. Itakuwa ni vyema sana na utakuwa umejihakikishia kupata zile ripoti zote ambazo zinawekwa hapa kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuaga, bye bye.